Ebana, welcome back kwenye Red Flag Podcast. Na leo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku nyingine mpya, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kikaenda chenyewe pasipo Mwenyezi Mungu. Na kitu cha msingi sana, kitu cha maana katika maisha ya mwanadamu, katika maisha yake yote na msingi wa maisha yake ni kumuomba Mwenyezi Mungu na kumshukuru. Na wewe pia unatakiwa ujitengenezee utaratibu wa kuwa unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa dini yako yoyote na kwa imani yako yoyote. Kumshukuru Mwenyezi Mungu sio lazima uende msikitini au uende ibadani. Kuna njia nyingi ambazo unaweza ukamshukuru Mwenyezi Mungu, uweze kwa kufanya swala au kufanya maombi. Ni kulingana na imani yako mwenyewe. Na ndio maana mimi namshukuru kwa sababu amenifunulia kitu ambacho kinatesa watu wengi sana ambapo ndani ya jamii ambapo wanakuwa hawana hatia na ni watu fulani ambao ni muhimu sana katika jamii. Na ndio maana leo ndani ya Red Flag Podcast tunakuja kumuongelea mtu ambaye ni very important sana kwenye maisha ya familia, kwenye maisha ya kijamii na maisha ya watoto wengi sana ambao wanaokuwa wamejaliwa na Mwenyezi Mungu kuzaliwa katika jamii, lakini asilimia kubwa anachukuliwa simple sana. Na ndio maana leo ninawaletea mada ambayo inamzungumzia house girl. House girl bana ni dada wa kazi, I mean, kwa lugha ambayo tumekuwa tukiizoea sana kwenye maisha ya kawaida. House girl ni mdada ambaye anakuwa ameajiriwa kufanya kazi za familia fulani, kisha analipwa pesa. Lakini ni mtu ambaye ni muhimu sana katika maisha ya watoto wengi sana ambao tumekuwa tukikaa nao mtaani. Kwenye maisha yetu tumekuwa tumekutana na watu ambao wamekuwa katika mikono ya house girl. Na asilimia kubwa watoto wale huwa wanakuwa wazuri na asilimia kubwa wanakuja kuwa watu wazuri sana. Lakini jamii yote kwa ujumla, kwa asilimia kubwa ni watu wachache sana ambao huwa wanauona umuhimu wa house girl. Na ndio maana house girl mwenyewe anapokuwa anaishi katika familia au jamii zetu, kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanamkuta, lakini huwa hawezi kuyasema, anabaki nayo moyoni. Nini kazi ya Red Flag Podcast? Red Flag Podcast ni kuzungumzia maumivu ambayo yapo ndani ya mioyo ya watu. Na leo niko hapa kuzungumzia maumivu yaliyo ndani ya house girl. This is another day. I'm your host Lahi Williams. Karibu ndani ya Red Flag Podcast. Naanza kuzungumzia maumivu ambayo au mambo ambayo house girl anakutana nayo anapokuwa katika majukumu yake. Kitu cha kwanza ambacho wanakutana nacho katika familia mbalimbali ndani ya jamii zetu huwa ni overwork. Overwork ni kile kitendo ambacho kinamkuta mtu au wewe. Naweza nikasema ni ile hali ya kufanya kazi nyingi sana. Yaani unafanya kazi nyingi sana kwa wakati mwingi sana. Hiyo ndio overwork. Unafanya kazi, unajioverdose, haupumziki.
hauna muda wa kupumzika sana. Na ndio maana asilimia nyingi house girl anakuwa wa kwanza kuamka, anakuwa wa mwisho kulala. Actually huwa wanachoka of course, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa wanafanya kazi nyingi sana, alafu hawana muda wa kupumzika mwingi. Atakuwa utashangaa analala saa 6 usiku, saa 7, anaamka saa 10, saa 11, almost hamna muda ambao utakuwa wa kutosha kulala. Kijamii na kisayansi wanashauri mtu anatakiwa alale kuanzia almost masaa 8. Sasa yeye amelala saa 6, saa 7, anakuja kuamka saa 10, saa 11, almost kama masaa 3 manne atakuwa amelala. So hiyo ni changamoto ambayo inamkuta mtu muhimu sana katika maisha ya watoto wengi sana kwenye jamii zetu. Lakini ukweli ni kwamba bila yeye nyumba nyingi zingekuwa ni kama war zone. Na ndio maana tunaongelea kuhusiana na huyu mdada wa kazi au house girl. Na hii ni reality. Hata kama tutaongea utachukulia simple, lakini ni ukweli ambao ninauchimba bila kupaka makeup wala bila kucheka. Sicheki na kile kitu ambacho kinatokea na wala sipaki makeup maneno ambayo yanakuta, kwa sababu si kitu kizuri katika jamii. Unakuta mtoto wa watu kuosha vyombo ni yeye, anafua nguo za watoto, atadeki nyumba, atafagia uwanja, atapika chakula, atafua nguo zake, atafua nguo za bosi wake, vitu kibao. Na ndio maana anachoka na anakuwa anafanya kazi nyingi sana, anakuwa kama vile mtumwa. Lakini kitu cha pili ambacho kinamkuta mdada wa kazi au house girl ni kudhalilishwa kwa lugha. Hakuna mtu ambaye asilimia kubwa katika jamii zetu anachukuliwa simple sana kama house girl. Sijui ni kwa nini, lakini asilimia kubwa ya watu ambao wanakuwa na ma house girl huwa hawawaheshimu ma house girl, wanawachukulia ni kama watu baki sana katika familia zao, na ndio maana utamkuta mtu anamwambia neno lolote house girl. Sometimes hata wale watoto ambao anakuwa akiwachukulia majukumu kwenye ile familia, na wao wanamwambia maneno ya ajabu. Ni kumdhalilisha kwa lugha. Mtoto mdogo anamtukana house girl, anamwambia wewe ni mfanyakazi, huwezi kuniambia chochote. Ukiangalia mfanyakazi ni mkubwa kumzidi hata yule mtoto, lakini hakuna mtu ambaye anamheshimu house girl. Na ukija kuangalia kwenye maisha ya asilimia kubwa ya watu, unakuta wewe mtoto ambaye unakuwa pale unalelewa na house girl, mama yako ashindi pale, baba yako ashindi pale, unashinda na house girl kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wazazi wako hawana muda na wewe, kusema kwamba labda wana muda wa kutosha, wanashinda kazini, wakirudi wamechoka, wanafika wanalala, muda mwingine hata hawakukagui hata maendeleo yako ya shule. Lakini house girl anakuchukulia majukumu, anakupikia chakula, anakufulia nguo, akija anakuogesha hata kama unajiosha mwenyewe. Lakini asilimia kubwa ana take responsibility for you than your mother or than your father. Lakini bado unamchukulia very simple. Na hata wazazi wako wenyewe wanakuwa hawatake care wala huoni kama kuna umaana. That's why house girl akikosea kidogo, bana, utasikia manyanyaso ya kilugha, watamnyanyasa kilugha, atamtukana, ataenda kulia huko. Lakini hawezi kuacha kazi kwa sababu huenda naye akawa anafanya kazi ambayo inafanya familia yake ichukulie kama vile ndo riziki lake pale. That's why unakuja kuangalia manyanyaso kama haya kwa house girl, yote ni ya kwake. Kwanza hana muda wa kulala, hana muda wa kupumzika, alafu bado unamtukana.
Unafikiri ni maumivu mangapi ambayo yanakuwa yanakaa ndani ya moyo wa house girl? Kitu kingine ambacho house girl anakipata anapokuwa katika jamii na familia nyingi, kwenye mazingira ambayo sisi tumeishi na yanayoendelea kutokea, asilimia kubwa sana house girl ndo anajulikana kwa kula mabaki ya chakula. Let's say watoto wa bosi au watoto wa familia ambao yeye house girl anafanya kazi, ikatokea ameleta chakula ambacho cha tofauti na chakula ambacho wamepika pale nyumbani, ambacho yeye ndo amepika. Maybe tuseme amepika wali na maharage pale maskani, alafu bosi wake kaleta labda chipsi, pizza, burger, akaletea watoto wake. Ni asilimia chache sana ya watu ambao ndani ya jamii yetu wanaweza wakatake responsibility au wakachukua moyo wa huruma wa kusema kwamba akate chakula kile na kumpa house girl. Ni mara chache sana. Wengi wetu ni tunawapa watoto wetu wanakula, wakishabakiza kile chakula and then tunawapa ma house girl. Hii hata kama usipo support, but ninajua na nimewahi kuona kwa sababu mimi pia nimewahi kuishi kwenye familia mbalimbali nje na nyumbani. Natambua kwamba hivi ambavyo ninavyoongea ndani ya Red Flag Podcast ni maisha ambayo ni ukweli na ni maumivu ambayo yapo ndani ya mioyo ya wanadamu. Wewe pia huenda ukawa nayo kwa namna moja au nyingine, lakini hujawahi kuongea. Lakini Red Flag Podcast ndo maana inaleta hapa, inayafunua yote ambayo yanakuwa yanaumiza katika mioyo ya kila mtu ndani ya jamii zetu na dunia nzima. Unaweza kwenda mbali sana kwenye familia zingine, house girl anapika chakula lakini bado anajitenga, anakula peke yake. Unajiuliza kwa nini akishamaliza kupika yeye anakaa jikoni anakula. Huenda hata akawa chakula kingine wanakula mezani. Familia, unakuta familia ndio inakula mezani, yeye hawezi kula mezani kwa sababu hawamchukulii kama sehemu ya familia. Yaani wanamuona kama vile ni sijui wanamchukulia vipi, yani kiasi kwamba unashindwa hadi kula nao katika meza moja. Ndio maana utamkuta yuko jikoni anakula ukoko, lakini chakula kapika yeye, everything kaandaa, na wakimaliza kula ataenda kutoa vyombo mwenyewe. Sometimes hata wale watoto wa pale hawafanyi kazi hata moja, yani kila kitu ni yeye tu. Bana, hii ni dharau ya hali ya juu sana yani. Hii ni dharau ambayo imepita kiwango sana. Haiwezekani mtu unamlisha mabaki. Wanachukuliwa kama vile chakula chao, yani ni kama vile mbwa. Kwamba bosi unakula kwanza, ukishabakiza kile chakula ndo unaenda kumwekea mbwa. Sio ustaarabu sana katika jamii. Sio kitu kizuri, hata Mungu mwenyewe anachukia. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho house girl anakutana nacho, mishahara mingi sana ya house girl inaliwa na mabosi. Na hili ni tatizo ambalo limekuwa likiwakumba ma house girl wengi sana. Tambua wanafanya kazi nyingi, wanafanya kazi muda mwingi, hawana muda wa kupumzika, bado wanatukanwa, wanafokewa, wanadhalilishwa kilugha, bado wanalishwa mabaki ya chakula, bado hawalipwi mishahara ambayo inaeleweka, halafu bado mabosi wanakula ile ile mishahara yao. Hebu let's say familia ya huyo house girl inamtegemea kwamba ameenda zake mjini au kufanya kazi ambayo itawafanya nyumbani kwao watapata chakula, watapata na mahitaji mengine. Halafu wewe bosi unakuwa haumpi mshahara wake.
Kwa sababu eti atatumia pesa yote. Wewe tena unajitia jukumu la kuanza kumtunzia mshahara wake. Utafikiri umemsaidia kazi. Hata kama wewe ndo unamlipa, yeye kafanya kazi, anatakiwa kupewa pesa yake, ajue anaitumia vipi. Sio kuanza kumpangia majukumu. Guys, hii sio haki. House girl amefanya kazi, mlipe pesa yake, ana familia, ana mahitaji yake. At least kidogo unaweza ukaanza kumshauri, kama ni bosi mzuri unaweza ukamshauri, fanya hiki, fanya hiki. Lakini familia nyingi house girl wanamtreat kama mtu baki sana yani. That's why mshahara wake yenyewe mwisho wa mwezi unafika mpaka tena aanze kuomba, na akiomba anaanza kupewa kidogo kidogo, chukua hii hapa 20,000, hata kama analipwa 100,000 almost. Na kwa mishahara katika jamii zetu ni mishahara midogo sana ambao mahouse girl wanalipwa ukilinganisha na kazi ambazo wanazozifanya. Nimejaribu kugundua kitu ambacho kile kile lakini ni cha tofauti sana. Kwa mfano mahouse girl ambao wanafanya kazi Ulaya ni tofauti sana na mahouse girl ambao wanafanya kazi Afrika. Ulaya kama utaamua kuwa house girl na kuishi na familia, huwa wanazingatia, ile familia inazingatia zaidi kile ambacho mmekubaliana kwenda kukifanya katika nyumba. Kama ni kwenda kulea watoto, wewe basi utafocus na kulea watoto, na hawalipi mishahara, wanalipa posho baada ya mwezi, na utakula pale. Kama ni kulala pale utalala, kama una sehemu yako ya kulala utaenda kulala, lakini hauwezi uka overwork ukasema labda kwa sababu nyinyi mmekubaliana kwenda kulea watoto, baadaye tena utaamua kuanza kupika chakula na kuosha vyombo. No, hiyo haipo. Hiyo watafanya members wa ile family, hata kama wewe utakula, otherwise wakuombe kufanya, na wao wanazingatia hilo. Na sio kwamba wanakulipa mishahara, wanakupa posho ambayo almost kwa posho ambayo kama unapewa na kwa house girl wa Ulaya, almost wanaweza wakakupa dola au wanakupa euro 400, sometimes mpaka euro 500, ambao ni sawa ni karibia na milioni na kitu hivi ya Kitanzania kwa mwezi. Lakini wewe unafanya kazi ya house girl Tanzania, unafanya makazi kibao, unalea watoto, unapika, unaosha vyombo, unafua nguo, sometimes unafua mpaka nguo za kiume za bosi wako, kitu ambacho si rahisi, yani si kizuri, alafu unalipwa 100,000 na ni mshahara, sio posho. Bado unalishwa mabaki, bado unafanya kazi unachoka, bado unatukanwa. It's really hard bro. Yaani huyu sio binadamu kabisa. Kitu kingine ambacho kinaumiza sana ni manyanyaso ya kimwili na kijinsia. Hii ndio chungu kabisa kuliko vitu vingine, kwa sababu katika jamii nyingi sana inajulikana kabisa kwamba house girl ni mtu baki tu ambaye hana haki ambayo anaweza akaisimamia, na ndio maana jamii nyingi inamchukulia kama wanaweza kumfanya chochote kile ambacho wao wanajisikia. Wengi sana wanafanyiwa manyanyaso ya kimwili na kijinsia kwa sababu huenda ikatokea kikosa kidogo au kitu kingine kidogo, anapigwa. Sometimes unakutana na watu ambao labda mabosi wa kiume wanamshika bila ridhaa yake. Sometimes wanabakwa. Sometimes wakati mwingine wanapewa mpaka mimba, wanapewa mimba, wanapata magonjwa Baba mwenye nyumba, alafu mama mwenye nyumba akijua house girl anafukuzwa, maisha yake yanaharibika, familia yake inaumia, maisha yake mwenyewe yanakuwa magumu mtaani. Alafu ukija kuangalia msababishaji ni mpuuzi mmoja tu hivi, mshenzi mshenzi mmoja hivi ambaye yeye maisha yake yako sawa kabisa. Maisha ya house girl wengi sana yanaharibika kwa sababu ya manyanyaso ya kimwili na kijinsia, kwa sababu yeye ni mtoto wa kike, hana nini. Baba wa familia amebaki nyumbani, mke wake hayupo, anambaka mdada wa kazi ili isijulikane, anamfukuza kazi, hana pakula, hana pakulala, hela yake hamjamlipa, bado amekula mabaki ya chakula, bado hana muda wa kulala. Hebu jiulize, ni haki gani ambayo au ni kitu gani ambacho wewe ungekifanya endapo ndo kama ungekuwa ni wewe au mtoto wako ndo angekuwa anafanyiwa hiki? House girl of course wanageuka kuwa watumwa, na hii ndio trauma ambayo inawafanya inaharibu future ya wasichana wengi sana kwenye jamii zetu, lakini na wao hawasemi, wanabaki kuumia kimya kimya, wakisema Mungu anajua. Of course kweli Mungu anajua, lakini Mungu alisema ajisaidie ili akusaidie. Ujisaidie kwanza, alafu ndo atakusaidia. Sikwambii ufanye nini, ila usije ukamsahau Mungu. Kitu kingine ambacho house girl anakutana nacho, house girl katika maisha ya kazi yake ana uhuru ambao umepotea sana. House girl of course hana uhuru kabisa katika maisha ya jamii, kwa sababu hawezi kufanya chochote pasina kuruhusiwa na bosi wake. Hata kama ingekuwa ni kufanya nini, hawezi kuruhusiwa. Yaani uhuru hana. Kwanza ataamka atakuwa busy na kazi, kazi zote ni za kwake, bado anafokewa, hawezi kuwa huru, hawezi kukaa hata sebuleni kwenye masofa wakiwepo familia, hawezi akakaa kwa sababu sometimes anaweza akakaa hata kwenye masofa pale akaitwa majina ya ajabu, akafokewa, akatukanwa, akaitwa mbwa kwa sababu amekaa kwenye sofa. Sometimes hata kutumia chombo cha ile familia kinajulikana, hiki chombo ni cha watoto, hiki chombo cha baba. Akikitumia yeye basi itakuwa kesi kubwa kiasi kwamba utafikiri sijui nani amekula, yaani utafikiri ni mdudu gani sijui katumia au kama vile ni mdudu gani sijui kagusa kile chombo. Itakuwa bonge la kesi yani. House girl hana uhuru kusema kwamba labda anatoka, akitoka labda anaenda sokoni, haruhusiwi kutoka nje kutembea, na hata akitoka penyewe kwenda sokoni anahesabiwa muda. Akichelewa kidogo tu inakuwa kesi, umepita wapi? Yanaanza kuibuka mambo mengi sana. Inauzi, inauzi, inakera sana. Ni kitu ambacho watu wanakichukulia kawaida sana, wanakichukulia simple sana katika maisha. Lakini imagine wewe mwenyewe ungekuwa unafanyiwa hayo, ama mtoto wako mwenyewe angekuwa anafanyiwa hayo, au mtu wako ambaye unampenda kabisa angekuwa anafanyiwa hayo na unashuhudia, hivi unaweza ukateka action gani? Na ndio maana asilimia kubwa madada wa kazi wanatoroka kazi. Utasikia matukio kwa watoto wa watu, au sigeli kamwagia maji ya moto mtoto, mtoto kapigwa.
Alafu mnawaona wa house girl wabaya. Hivi nyinyi hamuoni manyanyaso ambayo wao wanayapata? Mtoto kampiga house girl au house girl kampiga mtoto, kamloweka kwenye maji ya moto, kamwagia maji ya moto. House girl anampiga mtoto mpaka anambamiza chini. Alafu nyinyi mnaanza kumuona house girl mbaya. Nyinyi hamfikirii ni yapi ambayo yeye anayapitia katika jamii au kwenye ile familia. Mnaanza kumuona yeye mbaya. Of course sio vizuri kummwagia mtoto maji ya moto, kumpiga na kumtupa chini, kumpiga tu kipigo ambacho ni kikubwa. Lakini unashindwa kujiuliza kwa nini yeye anafanya hayo. Huenda na yeye huwa anafanyiwa zaidi ya hayo, ndio maana anaamua kufanya kisasi kwa mtoto. Sio vizuri kujaji tu, kumjaji mtu kwa ubaya kisa umemuona amefanya kitu kibaya. Wewe usifikirie kwa nini anafanya. Hamna mtu tu ambaye anatoka from nowhere tu kwanza kufanya kitu kibaya bila sababu. Huenda yeye anafanyiwa. Ndio maana maaskari wengi unawakuta wanakuwa wakali, wakaidi, wanapiga watu. Ni kwa sababu wao wamepigwa jeshini, wamepigwa JKT. Kwa hiyo wanatoka na yale machungu kuja kuyarudishia kwa watu ambao wanaenda kinyume na sheria, na ndio maana wanakuwa vile. Sasa nyinyi mnamchukulia house girl anapiga watoto wa watu, mnamuona kama vile ana roho mbaya, sijui tabia mbaya, sijui nini. Lakini nyinyi hamtafakari na kujifikiria kwa nini anayafanya hayo. Huenda yeye akawa anafanyiwa. Jamii tunapaswa kubadilika sana katika maisha yetu. Sisi wote ni sawa, house girl ni sawa, ni mtu, ni mwanafamilia, anafanya kazi zote. Ni mtu ambaye anaaminika sana. Kiasi kwamba ni mtu ambaye akiamua kuua familia anaiua kwa sekunde moja, kwa sababu kila kitu anafanya yeye, chakula anapika yeye. Huwezi kujua, you never know ameweka nini kwenye chakula mpaka mnakula. Akiweka sumu katika chakula, anawamaliza wote. Mtakufa pale chini kama nzi. Tubadilike jamani, tubadilike sana, tubadilike sana. Hawa watu ni muhimu sana. Wewe mtoto ulielelewa na house girl, umeyajua maisha kwa sababu umekuwa mbali na mama yako. Hata kama ulikuwa pale pale na mama yako, mama yako haukuwa unakaa naye muda mrefu, lakini vitu vingi umejifunza kwa huyo house girl aliyokuambia fanya hiki, fanya hiki. Na ndio maana unaishi leo maisha ambayo unaweza kufanya kazi, unaweza kufanya kitu fulani, ni kwa sababu umeishi kwenye mikono ya ma house girl. Ndio maana leo unaweza kufanya kitu fulani, ukajipatia pesa, unaweza kufua, unaweza kupika kwa sababu ya ma house girl. Mama yako alikuwa busy na kazi, baba yako alikuwa busy na kazi, alafu bado unamchukulia simple house girl. House girl ni zaidi ya mama yako. House girl ni zaidi ya mtu yeyote. Japo siwezi kusema kwamba anaweza kumzidi mama yako ni kwa sababu tu hajakuzaa, lakini ni mtu muhimu sana. Akitoka mama yako ni house girl. Kama umeishi kwenye maisha ya house girl, ananielewa yule ambaye amekulia kwenye maisha ya house girl, ananielewa. Lakini wewe ambaye hujakulia kwenye maisha ya house girl, ya kulelewa na house girl, umelelewa na mama, umelelewa na mzee, maisha ya kudekezwa, umelelewa na bibi, ni ngumu sana kunielewa ninachokiongelea. Lakini yule ambaye ameipita kwenye maisha ya malezi kwenye mikono ya house girl ananielewa ninachokisema. Hata kama ye mwenyewe alikuwa anachukua jukumu la kumdharau, lakini leo anashukuru kupita kwenye mikono ya house girl. Guys, this is RED FLAG PODCAST. Na leo nimekuletea maumivu ya mtu muhimu sana katika jamii yetu, ambaye jamii haimkumbuki wala haimjui. Inamjua lakini haina jukumu la kumtekea wala kumchukulia, kumwangalia kwa jicho la tatu na kumchukulia kuwa ni mtu muhimu sana katika jamii na maisha. Lakini huyu ni mtu mmoja mkubwa sana, ni mtu mmoja muhimu sana, ni mama wa pili wa kila mtoto katika jamii.
Anafaa kupendwa kama mwanafamilia. Ni mwanafamilia kwa sababu kila kitu anafanya yeye katika familia. Na Mwenyezi Mungu namuombea awalinde sana, awabariki sana hawa watu, aendelee kuwalinda na kuwatunza na kuwapa mioyo kama hiyo walionayo. House girl ni mwanamke mzuri sana kiasi kwamba hata kama utapata wewe boys hujaoa ukamuoa house girl, house girl ni wife material. Yaani house girl ni wife material, bonge la wife material. Chana na hawa madada ambao wanafuga makucha, wanabandika makucha sijui every time every day, anapokuwa amekaa anachezea nywele, anarudisha nyuma, sijui anapaka manini. Chana na hao wanajifanya wana thamani, wanajipenda, alafu kumbe hawajui hata kuosha vyombo. Ni mizinguo tu, siwasemi vibaya, lakini actually ni hivyo. House girl ni wife material wa kwanza. Hata kama utakosa house girl, japo sio kila mtu anaweza akawa na moyo kama ule, lakini house girl 80% ni za kwake za kuwa wife material. Na wala sijasemea wadada wengine si so wife material, no, ni ma wife material, lakini asilimia kubwa inategemeana na mazingira ambao wamekulia. That's what this is for was to, for today, and this is Red Flag Podcast. Na ni washauri tuwe pamoja ndani ya Red Flag Podcast, tujifunze kile ambacho kipo na tushirikishane katika comment maumivu ambayo yanatokea katika jamii zetu, kwa sababu hii Red Flag Podcast inafunua maumivu ambayo yanapatikana katika jamii. So wewe unaweza ukatoa comment, ukanicheck inbox. This time utaweka namba ya simu, utanicheck kwa bio, utanitext WhatsApp. Unaweza kuniambia chochote unataka ushauri. It's really good. So guys, I'm your host Williams. See you next time.